KoffieOlomide yuko Tanzania na sababu kubwa ambayo imemleta hapa ni kuja kushoot video ya ngoma ya Nandy ambapo Koffi ameshirikishwa humo ndani, au sio? Unafahamu mwaka jana alikuja kufanya kazi na Diamond, kazi ambayo ilikuwa noma sana. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana. So amekuja tena kwa mara nyingine kuja kufanya na Nandy the African Princess. By the way, tulikuwepo jana airport na kama unaofahamu Nandy jana ametueleza kwamba sababu kubwa ambayo ilipelekea kolabo hii kuchelewa, kama unakumbuka mwaka jana Koffi alifanya interview pale Clouds akaweka wazi kwamba wanapanga kufanya ngoma na Nandy before hata Diamond na haya masuala ya Waha hayajatokea bado, lakini ndio hivyo tukashangaa Diamond imewahi, Nandy ikawa imechelewa. So Nandy jana ameongea kwamba sababu kubwa ambazo zimechelewesha haya yote ni mikakati tu ambayo yeye mwenyewe na management yake walikuwa wamepanga. Kwa hiyo walidhani kwamba huu ni muda sahihi zaidi kwa sababu kolabo kama hii inaonekana sio ya kitoto. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe alihitaji kidogo kujipanga na vitu vingine kama hivyo. Sasa jana by the way, Koffi wakati anashuka pale airport alimletea Nandy zawadi ya perfume, na nilimuuliza kwa nini pengine Nandy ni mtu special sana kwako. Akasema kwamba anapenda talent yake kwa maana ya kipaji chake, uwezo wake mkubwa wa kuimba na vitu vingine kama hivyo. So ni kama mtu na mwanae wamekutana, na ndio maana hata Nandy uliona jana alivyokuwa amevaa kiheshima, alivyoenda kumpokea pale na nini, ni heshima tupu ambayo imeanza kuonekana toka airport. Na sasa hivi ukipitia kwenye akaunti ya Instagram, Nandy ameweka video ambayo inamuonyesha akiwa yeye pamoja na KoffieOlomide, meneja wake, pamoja na watu wengine, nadhani hao ni timu yake. Alafu video hii inamuonyesha akiwa anampakulia chakula Koffi. So maybe yeye ndiye mpishi, kwa sababu ukiangalia hata hiki chumba sidhani kama ni hotelini hapa, inawezekana pengine ni nyumbani kwake Nandy. So amemkaribisha Koffi na amemwandalia lunch amazing kabisa, kwa ajili ya kuweza kumpa hiyo treatment ama kumkaribisha na kumkarimu zaidi, au sio? So ameiweka hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika lunch time and then akammention ama kumtag KoffieOlomide. Comments zimekuwa ni nyingi hapa, ina comments zaidi ya 800, wengi wakiandika vitu vingi sana. Unafahamu jana tu kitendo cha Koffi kumletea perfume Nandy, watu wengi wakaanza kumtag Billnass, inabidi ujifunze kuwa gentleman. Nimeona by the way mpaka Clouds of course walimpigia Billnass kumuuliza amejifunza nini kwa hiki ambacho Koffi amekifanya kwa Nandy, kwa maana ya kumletea hizo perfumes. So maneno yamekuwa ni mengi sana huko mtandaoni, watu wengi wakimshambulia sana Billnass, na kumuuliza unaona haya ambayo Koffi anayafanya kwa Nandy, hiyo treatment ambayo Koffi anampa Nandy. So Nandy naye ni kama anajaribu kurudisha hiyo heshima kwa kufanya vitu kama hivi, kwa sababu pengine angeweza kumpeleka hotelini wakala chakula na isiyo hivi ambavyo tunaona, lakini kwa kile kinachoonekana ni kwamba ameamua mwenyewe kumwandalia hiki chakula, na hapo kama unavyomtazama akiwa anampakulia KoffieOlomide. Anyway, niambie una mtazamo gani baada ya kutazama video hizi? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.